Na pia tunawapatia pole wote, including the mom who I saw kwa video akiwa very very weak. It's too bad. Nimeona ka video kengine kabla sijamaliza, nimeona ka video kengine kakina Loise Kim akigombanisha Shiro wa Okrad. Please, wachana na hawa watu. Akina Shiro, akina Loise Kim, tigana nao. The only way kudeal na Shiro wa Okrad ni kumnyamasia. The moment anaamka, oh, Betty na mwanoge, huwezi, mtoto sio madasi atunanunua. You cannot try about it. Akorwo mwana ti wa mundu ti wa mundu. Yeye kama ana find joy into making that and putting a lot of energy into dragging you into that. Please don't fall for it. Please, please, please. Loise Kim witu na arĩa angĩ na arĩa angĩ, tigai na Shiro wa Okrad, reke arie kĩrĩa akwenda kwaria. Don't even show her attention. Don't. Just let her. The only way that Shiro Okrad continues talking is because she talks, you reply. She talks back, you reply. She has all the time and all the energy. She has all the energy of talking and talking. She talked before Betty was dead. She was talking of pastors, I don't know what. Wanarudishiana kwa parapet, huyu anarudisha kwa TikTok. Wanarudisha parapet, huyu anarudisha TikTok. So please, for this one, please. Yeye ameamuka, Betty ararĩ na mwana ũngĩ, ararĩ na kĩ, mwana ti thurarĩ, mũndũ agũraga supermarket asa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lazima kujituma, no nginya twaranirie andũ kwa andũ. The only way now to talk to people is talking one on one. I don't see a problem with money.
Yeah, sure.
Hiyo ni sawa, watu watakula tu na iende, lakini lazima watu wote wa huko Embu watokee. Watu wanasimama Embu, sijui senator, sijui nini, inyuothe muthie. Wewe ni kijana Gen Z, nasikia kila saa, jana nilisikia Kalonzo akikutaja. Kalonzo na Wamalwa wakikutaja unafaa kukua hapo na wao.
Sana.
Sasa hiyo uko huko kwa ground, na si lazima ukue kule juu kwa mama Maroli ukiongelesha watu. Shuka kwa gari kwa msafara, ongelesha watu, tembea watu wakujue, suguka. Wewe wanajua huna kitu, hawatakushinda wakikuharass wapatie pesa. Alilia Dobili. I want to see you becoming a good, good, good politician.
Thank you, hata wewe.
It is possible. Mimi washana mimi niĩ no nyendie chai kana nyendie indo ingĩ ũtoĩ. Me, I have several options. I can sell a lot of things. Wewe enda siasa, wewe do you really have the voice and I know you are passionate, very passionate about it. Mimi nitasuffer, nita struggle my way.
Yeah.
You go there. Talk to people, make sense to them. Mimi naongelesha watu hapa waone mimi ni mlevi. Nyuaga wa muthenya. Wewe uko na serious, wewe umeshikwa na kasogo, you know. Sisi kwetu tunafugaga, tunafuga wasikuje. Lakini wewe ushashikwa ukakaa huko karibu siku, ukakuja kama umenyolewa kiparagoto. You know the kind of pain that a bad regime can give to young people. You know very much. Tafadhali. Alilia doitu. Uko Embu, go talk to young people. We must, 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 must vote. It must count.
Yeah, true.
No nginya andũ marie na marie na thauti nene mũno. That this time round, with or without money, with or without water to give box. I'm told it's your birthday.
Yeah, it's my birthday.
Oh, congratulations. Happy birthday.
Thank you. Thank you so much.
Naambiwa hapa kwa comment section. How old are you? Hey.
26.
Iwa, uliokeana. Ah, good. Na uko na akili hivyo. Mimi nilikuwa 26 years, unajua kenye nilikuwa nafanya. Hey, happy birthday, Billy. Happy, happy birthday.
Thank you.
Happy birthday.
Thank you guys, man. Thank you so much.
And go for it, go for it. Mimi I knew you were serious when somebody mentioned your name, an MP. Kuna
I'm very serious.
mbunge ali mention jina yako kwangu akaniambia, "Githaiga, look at this guy called Billy," and I was like, oh, washa niangalie, and I saw a very serious young man. Please jaribu, na nobody asikwambie huwezi, unaweza. Go for it.
It's possible. Hata hivyo ndo mimi husema.
If anything, Embu has the worst senator. Embu has the worst senator. Mtu ambaye hajaenda shule. Andũ a Embu, where did you get Mundigi? You know sometimes mimi sitaki kuambia ama kuuli.
Sympathy.
Anaitwa kwa nini? Mundigi.
Umeambiwa we buy him a cake.
Cake.
Yes, we can buy you a cake. We can buy you a cake. We can buy you a cake. Let me see whether I can buy you a cake. Hapana, tusidikisane we. Ndirimbia. Sitaki kucommit kitu sitaweza. Nitudhidike dhani utatupatia namba kidogo, gojea. We can try buy you a cake.
Ah,
That's okay. Ule mtu now I'm asking about this senator of yours from Embu.
Mundigi. Mundigi.
Mundigi. Guys, this Mundigi thing.
Ah,
This Mundigi thing, mlimtoa wapi?
ilikuwa sympathy because hana pesa.
Where did you get this Mundigi thing? Eh?
Sympathy because of no money.
No money. Hawezi kuongea hata Kisugu.
Yeah.
Si ni huyu mzee hata hawezi kuongea Kisugu, hawezi kuargue.
Imagine hiyo hata
Ukisikia akiargue anakasirika kwa senate, anagonga meza. Where did you get this thing? By the way, I've seen pretty bad MPs. Tunajua wale wa Kapseret, nani wale waongeagi, but I've never seen a senator who is so dumb. I've seen one from Central and I'm sorry to say, ametoka Central mahali na hapo kwenyu.
Same.
Mimi nilishangaa, is this a senator? How do you? Senator ni kutu watu wanaenda akina Edwin Sifuna. People graduate from Senate to governor. Huyu sasa anaweza graduate. Todo huyo nginya gucoka MP.
Hawezi.
This one is a difficult thing. This one cannot even argue. This one na ule mwingine wetu ule wa Subukia wanafanana. Anyway, moving on, I wanted to say hi to you. You can now give us your number.
Yeah.
Anybody mwenye alikuwa anataka kukubuyia keki anaweza kukusukumia kakitu.
Maybe I can type it down.
And me I'll get the other kafone na mimi nikusukumia kakitu. We no tuhe namba yaku. And all the best, we wish you the best. Na ukituhitaji unakuja hapa unaniambia, "Githaiga, we need you."
Thank you so much.
Okay?
Yeah. Yeah.
Yes, thank you. So ladies and gentlemen, kuwathi mukau. Keki ni ya mbeca cigana we?
Enye tu uko nayo bro, mi sina issue.
Guys, keki ni how much? Kuna my friend anapikaga keki lakini washa tukununulie because anyway, haisi pika na ikuwe nini tungejua kitambo tungekupikia. We have a nice nice friend of mine called Ruth. Guys, keki ya how much?
Ati 30 bob.
That usijali na huku huku watu ni wasimu. Usiangalie ukiangalia comment mwingine ataandika 100K, mwingine ataandika 30, mwingine ataandika madasi. So don't
Wanasema 5K.
5K. Let me see whether I have something here. 5000. Namba yako ni gani? Sina kitu kubwa. Tutashirikiana. Guys, let me do two and then tunaweza jaribu tuongezee 3. Si ndio? 07
07 46
46
35 96
96
44.
44.
Yeah.
Ah, Billy Mwangi. Sasa Kasugu akiona nimekutumia giribiri yake anikujia dhani.
Hawezi kukujia.
Leo ule siku ulikuwaga umesikwa ama ufai kuongea hiyo maneno. Ulikuwaga unakula nini?
Ndengu, mchele,
Wanakupeaga degu mshele?
ugali alafu na zile sukuma chungu sana zinaitwa aje?
Gai woi.
Eh.
Mimi wakinishika na wabiaga na mimi ni wafirusi wanibebee dawa na wanipee balance diet. Lakini hawatandiki mtu.
Kupigwa ni daily.
Wanakupiga daily
Niko na tatu kwa mgongo
ya kutandikwa.
ya kutandikwa.
Huyu mzee siku yake itafika. Hata Mobutu Sese Seko alienda. One day we will write you in books.
Ugali managu. Ugali managu.
We will write you in books one day. Kwali na Mobutu Sese Seko. One day watoto wako watu wajukuu watakuwa wanashangaa. Huyu ni kukaa kweli. Unaona venye wa Moi wanakuaga. One day you go down that way, that's fine.
Thank you so much.
Haya, mimi nimekutumia yangu giribiri, happy birthday.
Hata nimeandika namba hapo, maybe you can pin for others.
Yes, where is it? Si umesha nini? You can just write it again. I will nini it again, read it. Guys, mtu anaweza mtumia kakitu.
I've written.
And thank you, thank you. You are one of those paid people who paid the price of standing with Gen Z. I say thank you, thank you, thank you. Muthenya umwe tutawaandika vitabu za Mau Mau. You are there in the third liberation. 0746 359644, 0746 359644. Billy Mwangi, 0746 359644. And happy birthday, we wish you the very best. Guys, mtu amtumie 100 50 kama uko na 100 na unajua itakusaidia, mtu mkirie 50.
Thank you so much.
Washa mtu asikuwe na manini na second thought. Mtumire 50 na 30 30, tukue on time, tumalize tuende vitu zingine.
By the way, mine is to thank everybody guys, manze, maombi yenyu wakati I was abducted, it was a serious thing. Kupigwa ilikuwa daily. You are sleeping naked on a floor for 17 days. Hukuwa na boxer, naked. Unaona kwa tiles, unaona kwa hizo tiles zako Githaiga, you are sleeping there for 17 days without anything. Na you are caged, uko kwa cage alafu uko handcuffed na kwa mkono moja. Hata hii dent ni ya handcuff. Hiyo ni handcuff ya 17 days. Kupigwa nayo ni daily, alafu kule unaenda haja ndogo na haja kubwa kwa kasuku. You know, there's no tissue, there's no water to wipe yourself.
What had you done? Wewe ulikuwa umefanya nini hiyo?
It was as
Wewe ni yule wa cartoon.
iko hapo.
Wewe ndio ulikuwa unachoraga cartoon. Sasa kweli. Oh yeah. Why would you do that to somebody because he is doing things that, why?
Yep.
Why? We're in 2025, we're in a country that has laws. Mtu akikukosea, for crying out loud, you keep on mentioning God every day. Which God is this? Why are you doing this? And you are a human being. Just because somebody is not happy with, why do that? Why do that to people?
Yeah.
We have a constitution inasema mtu aende kotini, peleka mtu kotini 24 hours, do that.
And those
Take somebody through the law. Wacha kukua Mobutu. Stop being Samia Suluhu. Stop being that. Watoto yako wanakuona aje? Mimi nashuku because if that was my father, me would tell them, no, this is not what you do to my fellow young people. That was not right. That was not right, Billy.
there
I will not lie. That was not right. And sorry, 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 sana. That wasn't right. That's not how suppose, that is not how suppose a democracy itreat watu yake.
pia
And wazazi, wazazi, wazazi.
kuna
Kesho wako ndio anakutwa. Nyamazaga tu kwa wenyewe akikutwa.
by the
Kesho wako ndio atakutwa. Because you can have a mentality but your children you'll never have.
kuna watu wameniuliza,
I can never support this regime. I'm sorry. Eh?
kuna watu wameniuliza nilinyolewa aje. Vile nilifikishwa, but then ni true story. Those guys who think like abduction is fake, ati we abducted, but then ni kitu serious. Ni kitu mimi mwenyewe siwezi taka Githaiga apitie ama even my worst enemy. Vile tulifika personally, venye nilifikishwa, because tulikuwa hapo mavijana wengi sana, and I pray to God those that I left there get a chance to go home, because I left so many youths in that place that me personally niliwaombea before nitoke. And vile nilifika hapo nilipigwa one slap. That was my first day to faint in this world. Sijai faint maishani. And when I woke up the following day, I found myself shaved. So sikuwa na nywele. Yeah, so it's as serious as that. Alafu watu wakaniuliza niliachiliwa aje, niliachiliwa wapi? They took me inside a car after the 17 days, wakanipeleka Nyeri, a place called Gatitu, at 3 a.m. in the morning. They dumped me there, wakanipatia fare ya ngiri 2, wakaniambia hizi ni za kufika Embu. And that hawakuniambia hapo ni Nyeri, waliniacha hapo. They didn't tell me that was Nyeri. So it was me looking for people to tell me if that place ni wapi. So they left me there. I was only with my own, my boxer, boxer peke yake na t-shirt, jezi ya Chelsea yenye nilikuwa nimeshikwa nayo. So I had to go to a neighborhood, nikaomba sweatpant, nikavaa, anything that a person had to offer.
Then he told me tuko Gatitu Nyeri, akanipeleka shopping center ya Gatitu, nikalipiwa fare hadi Nyeri town. I had to eat. Kutoka Nyeri town ndo nikaingia matatu za Embu hadi Embu. But I left over several youths in that place wenye wanateseka, but I pray to God they get a chance and go back home. I bet wengine pia ni wale wa kitambo, wale walishikwa kitambo ya last year most probably, but I pray to God that they'll find themselves back home.
We all can do something about it, guys. We all can do something about it. It is us to decide. We decide which kind of country we live in. We are the one who decided to live in such a country, and we can decide also not to live in such a country. Let us never forget these stories. They are just not stories. Juzi nilisikia wengine pale Jeff Koinange, and the things they were talking about, and now these things I'm hearing now, we can make that decisions on ourselves. We are big people, we are adults. This is our country called Kenya. We'll never have another one. Yes, sometimes we may make mistakes and have very bad people in leadership, but it is us to make that change. Guys, it is us to make that change as an adult, kama watu wazima. And I think we all have a responsibility. We are so sorry. I'm really, hata sijui, mi hata sina maneno. Sitakangi kukasirika sana, naweza ongea vitu ambazo sifai kuongea, but guys, we really need to work on that. Kwanza watu wa nini and nikwambia Mbeere North, no nginya people must make this change. Andũ aitũ no nginya andũ mahote gwĩciria atĩ kana nĩ tũkenda tũgacoka haha rĩngĩ, kana nĩ tũkenda tũgacoka, kana nĩ tũkenda ciana nini ciĩna mĩaka 26 ciuge nĩ cianyitagwo thikũ 16. We have also failed as a people. We have failed, we failed, we continue failing. And if you are one of those people who are enabling it as well, kila mtu ako na stakes, because if you have a bad regime, you have a bad regime. Ojwang was killed in a police station. This young man from Embu was kidnapped and akapitishwa mateso ambayo hata siwezi elewa for 17 days. Nobody haezi kujiwa, nobody haezi nini. If you have a bad regime, bad regime. It doesn't ati ni wa kabila hii ama ni wa kabila hii. No. If you have a stupid Kikuyu man in leadership, we will call him out that way. We will call him out that way. If we have asiharibu nchi in the name of, oh, he's from my tribe. Ah, I just don't know. I don't want to talk too much, but that is why I'm very convinced about my stand. I am very convinced. I'll never support a people who are no. Asa we are in a country ambayo iko liberal. Guys, Githaiga akikosea, no problem. Amekukosea, uko na haki kama mwenye umekosewa. Take Githaiga to court, let him face court. Court ikimpatia bail ni sawa, isipompatia bail ni sawa. That is the way that we passed. Hii mambo ingine ya kutumia mababa za watu na nyinyi wanaume ambao mnatumika kufanya unyama kama hii. You might be there in power, but let me tell you, in some years to come, it will be passed on your children. It will be passed in them. Na hata ujui mwenye anakuja next. Kuna wengine walikuwa wanasaidiaga akina Matiang'i na akina Uhuru. Senye Ruto alikuja aliweka wote ndani. Guys, don't worry, one day yatakwisha, yatapita, yana mwisho. Anyway, watu wachukue kura, we have a responsibility. Watu wachukue kura, tukutane 2027. Billy Mwangi, tusaidie namba yako. Peter Kioi, thank you. Tusaidie namba yako mara ya mwisho. It's Billy's birthday. We thought it's good we buy him a cake. We buy him a cake. Let him give us his number the last time kindly. Na watu tafadhali, the point blank is tuchukue kura. We cannot live by crying and listening to sad stories and crying every day. Hapana, we have to be responsible. Let us take action. So ladies and gentlemen, to support Billy apate keki ya birthday, tuendelee na mambo yetu. 0746 359 644. Twende nalo 0746 359 644. The name is Billy Mwangi. Jameni, nisindikizeni, nisindikizeni tumbaie keki. Jameni, mtu anisindikise in the next 10 minutes.
Thank you guys. Thank you guys.
Nisindikizeni, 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 twende naro. Jameni, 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 tumbaie keki. Marafiki Darfin, si mtu akimbaia kakitu aniambia amembaia, jameni, ndio twende to next. Eh?
Wanasema uweke kwa sticker.
Huyu mwenye anapeana kasi ya 1500, si kwa sticker iwezi ekeka hapa juu tukiwa wawili hivi.
Okay, let me drop.
Unless niko peke yangu eh. Guys, ukituma gĩbaũ 30 20 ukanjĩra nigetha we move on.
Let me drop.
Huyu ako na mabendera ya Kenya na nini? Wacha nimwekee dakika 2, si ndio? Haya, uscreenshot pia umtumie kama utaweza. Guys, niekeni hiyo namba sasa haraka haraka. Somebody niandikie tu please. 0746 359 644. Haya, ndio hiyo ya Billy Mwangi. Please, you can screenshot that number. That young man. Kuna vijana wengi sana across the nation who really paid the price. Just because people could not talk. Mi hata sijui kwa nini mnakosaka kuelewa vijana. And this is because ya ima leadership ya hawa wazee. You can never understand young people. Young people wanted a platform tuongeleshane. Tuongeleshane. What did it go? V4, abduction, chuki. Because mimi honestly, mimi I felt like I hate these people when that happened. Mimi siku ya maandamano, that is when I really felt so bad about it. But anyway, watu wanafaa kuzungumziana, si kukanye kuuana. So many people died, over 200 people in 2 years. Na ilizaliwa na finance bill ya 2024, something that you could have just dropped. Just listened to people kule Twitter juko diriansa. That was so bad. That was so irresponsible of us as a country. So irresponsible. It's not right. Okay, so guys, imetoka namba yake imetoka. So that is his number if you really wanted it. I know ume screenshot. Kama umemtumia 1K sent from Damaris, thank you. Kama umemtumia, God bless you. I really hope he could be able kutuambia kama ametumiwa ama something. Ndiyo namba yake hapo. That is his number. Please, if you need it, screenshot in the next 1 minute. Twende vitu zingine. Moving on. Tell me Moshene. That is his number. So please, mtu anaweza screenshot if you really need it. Maybe utamtumia kakitu ama maybe utataka kutuma baadaye. Just screenshot it kindly. Screenshot it kindly. Screenshot it kindly. Thank you. Thank you. Kama unataka kumtumia saisi, unaweza copy paste. Anaitwa Billy Mwangi. This young man. And we tell you thank you. Thank you so much, Billy, for being there for young people. Billy,
Yo, Githaiga, thanks so much guys. Nimepata sahi 3500. I really appreciate.
thank you.
Nashukuru sana. Mchukue kura man. Let's remove this government. They have done and they keep on doing bad things to youths. I don't know why they're hurting youths, but
Wapi watakukujia tena wewe?
hapana, siogopi man. Please chukueni kura muwatoe. Huku Embu tunatoa watu wengi sana and thank you so much. I'm still receiving others.
Na mfukuze Madhende.
Asanteni sana. Wamuthende lazima aende home and thank you so much.
Mfukuze wa Muthende arudi Mombasa. Huyo kwanza, unajua hapo ndio the first. The moment unachagua wa Muthende inamaanisha you are endorsing what is happening to people.
Yeah.
Kwa hivyo andu a mbere ukicagura wa Muthende uracagura kiria andu a Embu maragerera, which is not right. Wa Muthende
Nyumbani.
ni athi na kuu. Haya, twende naro. Sawa sawa. Have a nice day and we wish you all the best.
Thank you. Bye guys.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Haya. Unajua mimi kwa nini napendaga hii generation yetu? You know why I like these young people? These young people don't buy this. Mtu amewekwa ndani siku 17 anakunya wakasuku. Mundu aramia gasuku aranungirirwo ni mai thiku 17 na bado hashtuki. Mwingine ameweka mpaka Uganda, mpaka kwa Museveni, mpaka Uhuru akawatetea wakuje, bado hawashtuki, bado wanaongea. These young people, they are not going to nini, to relent. Hawa si wale wa Moi. This one is not wale wa Moi. Wale ulikuwaga unaweka hawa wanakaa Raila. Hawa ni maraila mingi, maraila mingi. Ile unaweka ndani inatoka bado inaendelea.
These ones are not. Because you see, the only reason why they did this to this young man is because they wanted him to feel intimidated. They wanted him to cow down. Unaona kama nani, kama Chesoni, kama Hifo. Thank you, Jaboma. Thank you. Unaona kama Chesoni, they wanted that kind of intimidation. But these young people, most of them, they are not intimidated at all. They are very strong young men. Ati umeshikwa siku 17 ungepelekwa Sayuni anytime, but you still come out and tell people you have to be responsible. Chukueni kura, it is our country, we have to fight for it through the ballot, at the ballot, through the democratic manner. Yes, guys, sio lazima tukue na viongozi corrupt. Not a must. We can decide not to have them. Imagine we can, kwa ballot. We can. Nka lipstick. Twalimisi. This iPhone can lie a lot of things. Mathende atoke aende. Andũ a Embu, Mbeere North, kule tunataka Karis. Karis wa DP, Karis wa DP huko. Please, please, please. Watu wa Mbeere North, Mbeere North, mutikaiye gutuguithia, mutikendie rũrĩrĩ, mutikendie hata rũrĩrĩ. Do not sell the basic human. You know, I don't even understand. Mtu anaenda kuchagua Muthende, unapitisha vitu baya sana. Vitu baya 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 sana. You are endorsing a lot of bad things that are happening to our country. You are endorsing a lot of bad things that are happening. So, because of that, Muthende, we are sorry. Mbeere North will not pick you, not because you are so bad. Okay, your name is not so good. But even your association, unajua, show me your friends. You cannot be supported by the butchers. Wale wanatua. Kwanza fenye nani alikuwa anakibisa Gachagua, huyo gavana wa Embu. Hey, nagojea watandike. Mimi nagojea Gachagua watandike kwanza hiyo Embu. You know, we will have sherehe. Tutanunua Muratina. We will take Muratina hapa, tutaiba itugati. Yetiuke tumutaikie waligai na tumuhe gatatha. Mimi nikiona huyo mama ako na roho mbaya sana. There's a few women I don't like them at all in politics. I don't. Governor Embu, I don't like her. Ako na roho mbaya sana kutoka kitambo. Nyinyi hamumjui kitambo Gen Z, lakini I remember her when she was an MP and she had an issue with PLO Lumumba, one of the cleanest Kenyans we had. And that is when I knew she's not a very clean person. I don't like her. Governor mwingine, oh, she governor woman rep wa, is it Baringo? Ule alikuwa ametrend. Ni nani wa Baringo? I don't like that woman. Sipendi hata kidogo. Ule Baringo. Ule anafaga sijui ni miwani. Huyo nasikia ndimigua akaigua taigitahika. Okay. Woman rep. Sorei ni wa wapi? Sorei. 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 I don't like Sorei at all. Sorei. That is another one, Ruku. Hapana, me I don't have anything against Ruku. Okay, unaweza kuwa uko side ya Kasongo, but sikushuki. Sorei, that one. Another one. There is another one I'm forgetting. Why am I forgetting this one? Oyo ukiwa Murang'a. Hey, Murang'a. Murang'a le. Murang'a le. Hapa kuna kwanga na watu wanapiga kura Murang'a. Do you have Murang'a voters here? Do you have? Ona kaba wa makeki Ngai. Oi Ngai kei mwa. Oi Murang'a. Oi Murang'a kaba Nyeri. Hata heri Wavinya Ndeti. Wa! Heri Wavinya Ndeti. Murang'a. He. Hapo mlituweza, Nataka kuongea maneno mahali naambiwa nyamaza. Si hata nyinyi mko na huyu. There is somewhere we debate. Alafu mimi naambiwa nyamaza, hata nyinyi mko na. Hey, hauasa. Hauasa asa asa. Na sijui Murang'a mnataka nani mwingine. Guys, who do you want in Murang'a next? Mnataka watu wa Murang'a mnachagua nani? Do you? Wacha niulize wasikuje kusema sijui nilisema nani. Guys, who are you endorsing? Mnachagua nani next? Murang'a County? Maitu Anyua County no. Who is your woman county? Ama hata hamjui because I have no idea.
Have no idea who is there, who is even vying. Hata sijui nani anavie. Kwanza unajua maaspirant wanakuwaga kwa simu yangu forever. Sijaipata wa Murang'a akiniambia Githaiga ni support. I've never. There is only one person I support in Murang'a called Nyoto. Is it Wamboi Nyoto, the youth? Huyo alikuwa commissioner. I support ule wa K whatever. I support Nyoto so much. I believe in her. But sasa yeye hasimami woman rep, anasimama MP kule kwa Wamaua, which I also think it's a nice one. Tunagoja acheda sao. Acheda. Hakuna acheda. Washa kusema don't pretend. Ule ulishagua alikuwaga na ajenda gani? Ni nini mna pretend get mnagoja agenda? Ule mlishagua alikuwa na agenda gani? Hebu niambie bili. Mbocho. Ali na agenda ya mboco na mbembe. Kana agenda yari iriku? Mundu wa gucagũrwo ni mwamũre. Mwenye ako kwa Gachagua, hiyo najua naye mwenye atakuwa na DCP nayo hiyo itakuwa amepata already 50% possibility. Another one is Wamuchomba. Wamuchomba, mimi Wamuchomba. Wamuchomba is that friend. Acha nikwambie kuhusu Wamuchomba. According to how me I see Wamuchomba or how I see her. Aliniblock FB, sijui aliniblokia nini. Nilimuosha. Sikumuosha. Ile siku alikuja kutuambia, oh, Gachagua alikuwa na WhatsApp group ya kuiba ng'ombe, kuiba busi, sijui nini. Alafu baadaye mimi nilimuonaga DCP, kalikuwa atiriri. Wewe ulikuwa unajua mlikuwa WhatsApp group alafu ulikuwa unakujia nini? You know some of these politicians who do things because they favor them, or you talk things because your side will favor. You know. Hapo ndio nikamkanyaga FB. Hata sikumkanyaga, nilimuuliza Wamuchomba. Kaega kagathiĩ kũ? Nilimuuliza Wamuchomba, was this before or after the group? Akaniblock. Sijui aliniblokia nini, but this Wamuchomba lady is a lady I've admired for a very long time. I've admired her leadership. I follow her on TikTok. I really listen to her a lot. Wamuchomba is that nini huyo nini? Hey, thank you. Thank you, Lucy Kinuthia. Wamuchomba, you may want to hate but you cannot hate. Mimi nampenda juu anakanyaga kasungu, only that. Haya, tupatane JCM mpewe uga. Ehe, watu wa uga of course ni muretru ikumbi. Ikumbi rĩa mwathani. Riko pare JCM, lakini please usiende kuingia kwa inbox ya mtu TikTok. Usiingie kwa inbox ya mtu kwa sababu anajiita JCM. Don't, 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 don't. Inaweza kuwa ni tulianime. Tulianime tuko twigi, wacha nitagase mtagaso kwa mama kwanza. Wamama tafadhali msifuate hiyo account mkienda inbox ukidhani ni Bishop Ben. Ukorani tulianime. JCM nimeona iko na a lot of accounts here na wengi inaonekana ni wakora. So please be very careful of hawa wakora. They know how to tega you women. Watu wa Gulf, mtoto wangu ako Gulf, naomba mnichagie, anakuambia nitumie ngiri 20, nitapaga hiyo mchago. Please don't fall for that. Swings Mauno yesterday alikuanga pale mahali kunaitwa Vasha the place, Vasha. Kunaitwa Vasha the place, Vasha the place. Jana kulikuwa goat eating ya TikTokers. Na watu waliamua pale wanaenda ku appreciate Swings Mauno. One young man, sijui anaitwa nani, he's I guess a CEO. Aliamua kumsupport na akasema it's good ya kwamba tukubalie ya kwamba tukubaliane ya kwamba Swings does a very good job. I had made a video about it a week ago na nikasema Swings Mauno anafaa kuangaliwa na jicho lingine because Swings is one of the most genuine, and you know I don't lie and I'm not lying about it. He's one of the most genuine person kwa mambo ya kusaidia, mambo hii ya kupanga, kufanya nini na and unajua wengine wetu tuli give up. Tuna give up, wengine wetu tuko na give up haraka sana. Priscilla ameenda ameshautiwa, ameinua mikono.
Mwingine ameenda ameinua mikono. Swings Mauno makes sure ya kwamba watu wako gangari na watu wanaenda. Yeye ndio alituanza na Kaluma Boy, walitu mobilize a lot. He has done a lot of work. I personally know even kwa kina Benja, he has done a lot. Like we know Mama Benja needs 3.5 million. I know that. How do I know? Because Swings is really trying to coordinate kule na huku. Anajaribu sana kuona hatutarudia mistake ya kwa Mama Gift. Swings mwenyewe alituambia it is good tuweze kuchanga kabla twende. Yani he's doing a lot of things. On the other hand, Swings amekuwa na shida because shosho yake amekuwa mgonjwa. And I've seen Swings kwa platform yake akiongea mambo ya shosho yake, watu wakakuja kwa comment section wakamwambia sijui nani ako na shida, sijui anaitwa Scott. Na Swings akadrop, akawacha mambo ya shosho, akaambia watu guys, mimi nitajisort na mambo ya shosho, akaenda kusupport mtu mwingine. That gesture made me feel like, oh my God. I felt like it is time I do a video tujaribu kama tunaweza mtu afikiri kama tunaweza msupport. Thank God kuna watu pia wanafikiria ya kwamba wanaweza support Swings. So yesterday night something happened. Watu ambao walikuwa Vasha the Place, they decided that Swings alienda na mat. Alikuja na mat Vasha, hakuanga na gari ya mtu ya kumbeba, hana gari. Akaamua, why don't we do something? Why don't we get him something? Hata kama ni ya 1 million. They decided kumchangia. Sisi hatukukua huko, msiniambie ni Githaiga mli decide. I was not there. Waka decide kumchangia with 1 million shillings from Vasha the Place. So walichanga changa, somebody alicontribute around 300,000, akina Priscilla 10,000, I think 2 or 3 CEOs walikuanga huko 50K. I know amefika mahali and I know kuna pesa amebakisha. I am just giving this because nilikuwa naona hiyo live. So I am expecting them. Ama Swings, nita expect Swings na akina Priscilla, you come together, tell us we need to support Swings. I will come through personally penye mimi nitaweza. And guys, let us not be so quick to judge. No, Swings did not ask for a car. Swings did not ask to be gifted anything. Swings have never asked for anything at all. Na nawaambia he's one of the most genuine people. Ukiambia Swings, Swings, twende kwangu kwa Harambee, kwa Githaiga. Maybe Githaiga anataka coins. Watu watupetupe hizo coins akatoe. Swings hata akataa aseme hapana kujeni kwangu lazima. Swings is one of those people hata haja benefit kwa hii TikTok na tap tap. He does not even play games. Ask him how many lions he has ever gotten. He has never hajaokota like some useless ass. Sisi watu useless huku tuna tap tap tap, tunawanyonya wanyonya wanyonya macoin. Yeye afanyangi hivyo, yeye anashinda akisaidia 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 akituitanga nongwe. And he's one of those people hatukanani, hana shida na mtu, haujaisikia mtu akimchamba, hana nini. Ladies and gentlemen, I feel like Swings is one of those people tunafaa kusaidia bila kufeel vibaya, bila kufeel vibaya hata kidogo. Hiyo tunafaa tu tumsaidie kama ni kagari. Mungu wangu, Swings, wakati yako ikifika imefika, na mtu asikuwe na hiyo wivu. Nimeona watu wanaenda kwa Priscilla tu, mwingine anatukanana hapo. Please ladies and gentlemen, usikuwe na wivu. Our time, each and every God has planned each, kila mtu na wakati wake. You may not be helped in TikTok. Unaweza kosa kupata msaada TikTok. Maybe Mungu amekuwekea bwana Mubuge, maybe utolewa na Nabiri. Mungu akuomoshe na huko, usikuwe na wivu na ubaya kwa sababu mtu amesaidika saizi. Kesho yako yanakuja. You never know tomorrow. Tomorrow people will unite. Waseme wewe ni wewe. Wewe ni wewe. Who knew that young man? Watu wangesema ni yeye. Swings Mauno jana alichanga, I think around, nikiona roughly, niliona kama amefika half a million, and there were very few people. And that's why I said those people who believed in that young man ndio wanafaa kumsupport. Nimefanya video nikasema hivyo. Those people who are his fans and they believe in him, because I believe hawatafosiwa na si kuforce mtu. Wewe ukiona Priscilla ametoa ngiri 10 kwa mchango, huyo amefosiwa? Si ametoa na roho yake yote. 10. Ĩmwe igĩrĩ ithatũ 10, na Priscilla hatap tap nafanyi 10, anasuguka kwa Morgan Wholesalers akipiga maduru wa Morgan Wholesalers, wa Morgan Wholesalers, na aruta 10 muhuko. Amini huyo kijana anafanya kazi mzuri. And we sat down and felt like Swings is doing so well. Is doing so, so, so well. And I think tusikuwe na shida. If anything, si mnanunuliaga mafadha wenyu kanisa gari. Mpaka mnaeka harambee, mpaka mnaitishwa madeni. Si mnaitishwa mpaka madeni? I don't think there is a problem pia sisi tukiamua kununulia Swings gari.
I think it is just good. Ndio next time asiende miguu, aende na kadudu. Ona angĩthiĩ na ka Mazda Demio rĩ, who would hate? Guys, tusijifanye ng'ombe ati tujifanye. Nani anaweza shukia kuendesha Kademio? Who would hate? Ladies and gentlemen, asemage mimi Swings wa TikTok nilisaidia watu, nilienda kwa kina Karuma, nilisaidia huku, nilimobilize kwa Mama Gift, na mobilize kwa Beja, na I'm sure ata ensure tunaenda tukimobilize yeah, lakini hata yeye Mungu alimbariki, alitoka na kakitu, si ndio? Hata ona watu wa TikTok wanamwashiria. So I think Swings Mauno akituambia, akituita tutaitika. Etiguo atuita tugetika. Twende nalo. Wenye wanaenda kuongea vibaya hapo kwa comment ya nimeona kwa Priscilla, it's not worth it. But anyway, this is TikTok. Tuko kila type ya kila watu, lazima kuwe na kila kitu. Mkiamua ni Swings, tafadhali nikope huyo jamani, roho safi. He's really good heart, ako really good heart. Akituita tutaitika. Akituita tutaitika. Honestly tutaenda. Tutaenda, tutaenda, tutaenda. Wapange watuambie. Haya. TikTokers wanafaa leo kufika kwa Kanyari. Leo kwa Kanyari saa 8, saa 8 na saa 9 we are going to have Betty Bayo's candlelighting. I'm personally coming because yesterday sikuweza kufika CFF and we are going to give our last respect. Leo kuna candlelighting ilitangazwa jana CFF. Kuna candlelighting leo kwa Pastor Kanyari. Kama uko karibu na Kayole, it is good we go. Especially TikTokers pia. Au ndio naweza ongelesha because tuko TikTok. Kama uko around, tuende tukaakishie Mama Sky candle, tukumbuke maisha yake na tupatie Kanyari pole zetu, tupatie Tash pole, tupatie watoto wa Kanyari pole zetu. Ladies and gentlemen, twende and let us go and support our brother. In as much as ni bishop, pastor, daktari, whatever, hizo ni zake na Mungu, si ndio? Kwa kanisa. Na hapa TikTok pia, he's really a supportive TikToker. He's been a TikToker and I've seen him. I think it is good that we go stand with him. And I think it is also worth it that we go not only for Kanyari, but also to remember the life of the great, great woman and a superwoman who we all loved called Betty Bayo, Mama ya Sky, because pia Sky is a great TikToker. Pia tunaenda kuambia TikToker mwenzetu pole. Yani, I don't know, we just should be there. Tafadhali tuende saa 9 tukutane pale Kayole Junction kwa kanisa ya Kanyari. I don't know exactly where it is. Kuna siku nilienda huko siku ya ku occupy churches na nikapotea sana. So leo naenda, but nikifika town it will be very easy. It will be easy to get because nitakuwa nimeitisha mtu kinaitwa nini? Inaitwa kwa pin location or something. Lakini guys, kama unajua kwa Kanyari, please tell us direction. Kawira uko hapa, kuja tuambie, kuja tuambie nini ya dadi wenyu direction. Oyo kiria first read nioka. Nyinyi na nyinyi Kawira, unajua nyinyi mnatuma mpaka Kanyari anakanyagwa. Mlikuwaga nyinyi ndio mlikuwaga mnaambiana mgusani. Kwa Kawira panda hapa. Sisi tunawaboresha, acha tusinini. Tusioshane na my sister. Kawira,
Saa ngapi hapo?
Yes, Githaiga.
how are you?
Eti message kana.
I'm fine, bro.
So I'm telling people here that we are supposed to come to kanisani leo.
Nilikuja pesa ngapi akanambia wewe uende kwanza akaniambia.
Hata tuko na dadi hapa.
Mko na dadi hapo.
Ndio huyo.
Mambo Bishop, habari?
Mzuri sana Githaiga na kuheshimu sana.
Asante na pole sana. Our condolences on behalf of myself and our team.
Thank you so much Githaiga. Thank you so much.
Asante, tuko pamoja pamoja kabisa.
Najua utakuja.
Yes, I'm almost getting out of my place. Tunakuja. Nilikuwanga nataka naambia watu tukuje na nauliza Kawira atupe direction just in case mtu anataka ajui njia, atupe direction maybe from town, maana kuna siku nilikuwa nimepotea.
Sawa, sawa. Kawira kumpe direction.
Okay.
Kawira atupe direction.
Unaona kwa wenye wako tao watapandia gari hapo bus station. Wakipanda gari hapo bus station wapande gari za Kayole Junction. Kutoka Kayole Junction hapo mahali kunaitwa Slota. Niko barabara tu kanisa iko. Utashukia place inaitwa Slota mbele ya Kayole Junction.
Mbele ya Kayole Junction hapo mbele kidogo kuna Slaughter.
Ni hapo church. Yeah, so guys, nasikia ni Riggy G pia alikuwa kukuja. We have a lot of politicians coming. Karibuni sana guys. Leo ni candlelight ya Betty Bayo.
Wewe you are not a protocol officer, usitagase wanasiasa wanakuja, wewe si protocol officer.
See, I'm trying like to me to kueleza watu wanakuja pia.
Unajua ukitagasa Riggy G na nimefaa DCP itasemekana ni Githaiga alitagasa.
Most of Oh, pole basi. So guys, karibuni sana.
Haya, wewe sema tupe direction.
Yeah, so guys, wenye wanakuja karibuni sana. Mkifika kama mnapandia gari town, mnapandia gari hapo bus station. Bus station hapo inaitangwa BS, gari za Kayole Junction. Mkuje hadi place inaitwa Slaughter. Niko barabara tu kutoka Kayole Junction, ukiwalk hata ni 3 minutes kuwalk. Lakini ambia mtu usishukie gari Kayole Junction, shukia Slaughter ya nyama. Alafu kama uko Thika Road unaweza fika.
Slaughter ya nyama. Ui Kawira. Nimeshindwa maneno ya kumpasha. Ako kwa kanisa. Sitaki watu tunatagasa mambo ya kanisa, sitaki nitukane yeye. Eh? So ladies and gentlemen, leo tuko na candle lighting ya Betty Bayo huko kwa church ya Kanyari. Twende huko. That is why actually we are not having meeting ya Blue Springs. We are not having because we are going to Kanyari's church for candle lighting ya Betty Bayo. Remember, Betty was Kanyari's baby mama, not wife. Kanyari's baby mama. Watoto wa Kanyari walizaliwa, watoto wa Betty walizalishwa na Kanyari, na Kanyari anaomboleza mama ya watoto wake, na ni vizuri tushirikiane na yeye, na hiyo ndio kanisa ya kwanza ya Betty. Ulilikane Betty ali mutumia wa kanitha kuu. She was the wife of the pastor. So definitely I think they felt it is good they hold a candle lighting na kushirikiana na Kanyari, and we are going to support that. Na because the committee pia ilikubali iweze ku postpone meetings za Blue Spring, twende huko sisi wote tunaenda huko. Barabara zinafungwa kwa nini? Wachana na Kawira wewe. Kawira unajua ni wa Meru. Meru na Muguka bumper to bumper. Saizi ni masaa ya kutema, labda ametema saa hii. Labda ametema Muguka, wachana yeye huyo. But ladies and gentlemen, twende huko. Twende tukutane ni Kayole Junction. Kama unajua Kayole Junction ni hapo. I think I know Kayole Junction na kwa Kanyari because ukiwa kwa church nilikuwa naona pale juu naambiwa pale ni Kayole Junction. So ukiwa Kayole Junction ni pale chini utapaona pale panaitwa Slaughter, iko hapo kwa barabara. Kuniko turathiĩ. Kama uko Nairobi you feel like tunaweza enda tushirikiane, tuende jameni tukombolese Betty Bayo. Haya. Time mimi nafika huko kitu saa 9. Saa 9 Kawira amesema from saa 8. Ni candle lighting. Unajua masaa ya candle lighting. Hizi vitu za Kenya siku hizi vitu traditional, you know the time. Hauwezi enda candle lighting asubuhi. You know, hauwezi enda disco mataga saa 2 asubuhi. Uthiaga hwaini. Vitu zingine ifo. Saa 9, saa 10 mwakishe kando kila mahali kunaenda kwa jioni ifo. Eh? So that is it. Sina chai ya Debur, I'm sorry. Sina chai ya Debur. Sina chai ya Debur. Kwa hivyo wenye anaitisha chai ya Debur mkakunywa kwa Obara, ni kwa Obara ama ni kwa Obare, nimesikia sijaiona, so I cannot talk about what I've not seen. Na ya Sonko sina. Ya Sonko ni ile alikuwa anaenda kupiga, alienda kutetea mtoto yake. Kumbe mtoto ya Sonko ameolewa na Hasura na ananyoroshwa bado. Wewe na wewe pia unaweza kuwa ng'ombe. Unaoa mtoto ya tajiri alafu unaenda unamtandika. Unatandika mtoto ya Sonko. Wewe na mtu mwega. Mtoto ya Sonko unatandika, wewe unajua you don't know yourself. Alafu lakini aliojwa bali. Aliojwa bali kwa hiyo video, lakini wamama pia ni wamama, acha kunipigia bwana. Ulikuwa unaitana ya nini? Ulikuwa unaitana ya nini? Unajua ladies are also saigine nasikiaga wakiwa mang'ombe wengine. You know I have a sister and I see these things so much. Oh, mtu anakupiga nyenyenyenyenye, acha kunipigia bwana. Ugutanaga wake. Yeye alikunyorosha. So acha anyoroshe makofi mbili na mwanaume rika yake akupee heshima. Wewe ni mtoto ya Sonko unafaa. Ningekuwa Sonko, hiyo kofi ndio ningenyorosha msichana ingine. Ngwa! Wake up, wewe ni mtoto ya governor. Behave like a governor's daughter. Wacha kunipigia bwana. Ah!
Ningekuweka kibali. Wewe ndio unafaa ukuwe boss lady. Baba yako unasikia akisema na walipia school fees, na walipia chakula. Be the boss lady. Be the boss lady. Don't accept. Wewe unanyoroshwa mpaka unafura. Na baba yako ni governor. If my father was an MP, wacha governor. MP. Wacha my father. Ningekuwa na pesa mzuri. Hey. Yaani wewe ni wa governor, lakini hiyo family ni kama iko na shida. Wewe ni bibi mtoto ya governor. Umeolewa na mtu, ukiangalia hii si class yako. Because hata anakutandika, unajua matajiri watadikanagi. These rich people don't fight. These rich people, mkikasirishana sana anashukua hitman na mabuduki, mwanakugojea kwa jam ama kwa gate, unapatikana kwa septic. Enda Kayole, enda Kibera, enda Kangemi, utakuta huko ndio kuna vita Waruya ka kwa ghetto, kuku kuku. Mimi nimelelewa ghetto all my life. Vita huko kila siku vita, bibi na bwana. Rich people don't fight this koko koko koko. What is this? Huko na mtu anakutandika mpaka gumi. Anakupandika gumi, unafura, unanuna hivi. Na wewe ni mtoto ya governor. Governor's daughter. Hey. Mimi nilikuwa mtoto ya governor, hata siwezi olewa. Ona kuhika ndingĩhika. Ni sana wafanya hivi na high heels hivi. Hello. Hey, mna kai. Mimi sijui, niliona huyo msichana akisema atuacha kunitadikia bibi, nikashangaa anasema nini? Atuacha kunitadikia bwana. Ni sawa hutaki bwanako atandikwe, but mabare mbili tatu si kidogo, si makosa. Mabare mbili tatu si makosa. Ha, ni angĩrahũrĩtwo makofi merĩ matatu. 3 4 3 4 mabaris. Mimi hapo angetandika. Mimi hata mimi siwezi tandika sister yangu. I don't feel it. It is not something nice. You don't beat my sister. Hey. No, that's not nice. That's hey, we saa wako. Saa mtoto yako. Na pia wamama na wasichana, pia hii ng'ombe, sijui kama ni mapenzi, sijui kama mnakuwa mmekorogewa. Sijui kama ni kukorogewa. Mtu anakutandika na kuweka mark. That means uliwekwa bare ya kimataifa, bare. Bare ya kimataifa na wewe ni dem. Alafu baba yako anakuja kukutetea. Alafu kofi moja. Kofi moja. Ushapiga nduru kuliko ile alikupiga, kuliko nduru ulipiga. Wa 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 that one no. That one no. Mm-mm. Uh-uh. Uh-uh. Mimi that one no. Wewe kasichana hata ungewekwa go bari ingine na nani. Ungepewa bari ingine na mzai hadi ukue uamke. Uone hapana hatutaua, lakini makofi mbili. Lakini unajua pia amekuta Sonko. I think Sonko has also matured. Sonko has matured so much. Sijui kama ni kumachua ama ni kufanya nini, but Sonkore, ule Sonkore tulikuwa tunajua. Ule governor Sonkore wa Makadara, ule Sonko Mbuvi Kioko. Ayo yo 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 yo. Hata sijui kama wange negotiate. Sijui kama wange negotiate. Huyo hata huyo msichana mwingine wa Sonko aliishi kupigwa na senator. I remember a certain senator, sijui Sonko akasoza drama, senator anapiga mtoto wake. I don't know how it happened. Nani? Ah. Kanyaga. Tupeza Samir. Sasa wewe na wewe za Samir unataka za nini? Mamake Samir atakagi wa mama. Samir anapendaga wasichana wadogo wadogo, wewe ni mama. Mama ukichajiita mama ya nani, mama fulani nasema ni vibaya, lakini ukijiita mama nani, washana na hii chai ya watoto. Samir unajua anaweza kupatia upate attention. Yes, Samir anapenda suruali sana, anapenda hiyo, akipenda mtu anamuongelea, lakini ukishajiita mama yake, hata akikuja one ni mama yake something, hata appreciate. So washana nayo. Ende tetu ilitu. Unaona hata akina Hana before wasae. Washa wasae. Hapendi wa mama sasa atakuwa sa baby mama hivyo. Not do kama mwanani wa Samir, I'm not sure. Nashuku, nasuku like everybody else. Lakini siko sure, sijaambiwa. Suruali tena. Anapenda suruali. Sasa ukitia udaku yake na hata ingia box. Unajua saa ingine ni vizuri unaitisha mtu ataingia box.
Anyway, wacha mimi nitoke, ni saa 7 already. Tuende maombolezi. Guys, tuende maombolezi. Chai ya DJ Dibul sina, sijui. Kila mtu anaweza chai ya DJ Dibul. Nitampigia nimuulize. Nitapigia Dibul nimuulize. Labda anapitia gender based violence na hatujui. Ya Garuia. We sitaki kupeana ya Garuia. Taota kusemani ya kwa Kanyari arege kungeithia. Tunaweza kutana huko nikose kusalimika. Kwanza leo naenda kukutana na wote. Mungu wangu. Nitakaa wapi? Watu ya TikTok mfike mapema nikuje nikae penye mumekaa. Siendi. Ngai, mufike mapema. Nakuja kukaa na hapo nyuma na hau muikalite. Tondu riu ri Ngaruiya hau. Haya, Habakuk hapo. Ben Githae hapo. Ngai, we TikTok mfike mapema. Nikuje nikae na hapo. Hapo mi Don, kuna nini? Tunaenda maboresi. Wacha nipandishe Don atuambie kile anatuambia. Don the King. Haya, Kinyua Wairatu ako hapa. Kinyua, unataka kutuambia nini? Haya Don.
Githaiga, mambo.
Yes. Poa sana.
Mimi Michael na ka request kidogo tu ndugu yangu.
Patia request yako tusikie.
Kuna hiyo video nimeona ukiimba, nataka ujifanye tu wewe malewa tu kidogo ndo tuimbie tu dakika moja. Hiyo video umeposti.
Wimbo gani? Nikiimba.
Kuna kafiti umepost ukikunywako kamnyoso kitoko. Sifanye tu wewe malewa kitoko tuimbieko tu kabla uende tafadhali.
Ngai ye baba, uteithie ndicu, no teithie cucu wagakunga. Wagakunga kunga cucu ĩ wagakunga. Thirĩ wake nĩ mũnene ndiũĩ ngamũrĩha nakĩ. Andũ othe okanie mwĩke na gĩkeno nĩ kĩa mwana wa ndigwa ĩ akĩgĩa mũka. Ndirĩ baba ĩ na ndirĩ maitũ nĩ aciari manjiarire na magĩkua ũi aciari. Ngĩtigwo na cũcũ witũ ĩ wagakunga. Cũcũ andera na thĩna ĩ nginya ndaigana. Thirĩ wake nĩ mũnene ndiũĩ ngamũrĩha nakĩ. Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ no teithie cũcũ wagakunga. Wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga. Thirĩ wake nĩ mũnene ndiũĩ ngamũrĩha nakĩ. Nimeiba, nimejifanya mrefu sasa ninunulie pombe.
Aya, asanti.
Ninunulie pombe ya kulewa kuiba hivyo fule.
Ngai muradhimi. Na kununulia natuma.
Eni, DJ Nato umejifanya mrefu sasa nilewe no kawaida ikuwe live.
Natuma. Eni. Eni, natuma. Ya, natuma.
07
Natuma, nashuka, natuma. Ah.
Shuka, usichukue namba.
Acha nichukue wacha niende shai. Niliomba mama yangu.
Chukua na usiende ukae hapa, nitatagasa hapa, sitoki kwanza kabla hujatuma. Shuka.
Wacha kwanza, sema namba, sema namba.
Unatagasa. 0791 360 831. 0791 360 831. Kwanza ni bei ya kibao. Niweze kujua, niweze kuona. Unajua mtu anaweza kuona nigetha haya wathi ri. Hakuna dhoni unakaa hivi. Unaangalia karago unaona Unajifanya umjui. Ona Ngaruiya. Ah, thank you.
Samuel wa Githaiga.
Thank you, thank you. Unaitagwa hivi kama Chiroba. Chebukati. Unaitwa Chebukati?
Eni.
Yeah, thank you.
Ayero, bye bye.
Ah, thank you. Ah, good. Haya. He, ndona kinywa Wairatu guku, ucio ni anjikia ngiri. Amefanya vizuri wewe unaona waina, wewe uibe upewe githao siko sawa. Yaani hakuna kazi, ni ametuma githao Lucy. Ni anjikia gikiri we. Thank you. Thank you so much. No riu ndacokeiria. Nimerudisha zile nilitolea hule MCA. Ni MCA ni governor. Ni nani biri. Ndacokia ngiri, riu itigitie ĩmwe. Wairatu kwani alienda? Aliona nitamtoanisha. Wairatu ungepanda hapa ningekutoanisha hata we ngiri mbili. Athireko. Katoti Githaiga, umenisaidia kuimba. Ona hawa ati niweke. No hata kuina. Nimeona kinywa Wairatu hapa. Ako wapi huyo?
Kenywa, si utume sitakunini baba. Oka. Kuja tukukaribishe kwanza tunaenda nini? Tunaenda Mataga. Ah, here he is. He is here. I've seen him. I've seen him. Kenywa Wairato. He, hajapada. Niange ajikia cia maitho, ningiamutiga ũguo. Ameona nikitoa Kenywa uka sitakutoanisha sana. Gakiri mwana witu. Kenywa ametoroka. Ati mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Eh? Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Thank you so much ladies and gentlemen, hatuna lingine, tunaweza kuenda, tunaenda kuendaga. We are going. Tukutane kwa Kanyari, tunakutana kitu saa 8 saa 9, it's already almost saa 8. Kama uko town Ndegwa, wengine Ndegwa nakuona hapa. Toka twende kwa nini? Kwa Batibayo, twende kwa writing ya Betibayo. Kama kwanza kama hukuweza kwenda kama jana kama mimi. I was not able to go yesterday. That's why I want today to make an effort of going. I wanted to go on Tuesday for the meetings. I'll still do, which is kesho, which is the last meeting. But pia leo candle lighting wajameni, kama uko karibu na uko na chance ya kuenda na uko na nguvu na uwezo, tuendeni tuka comfort familia ya Betty, Tash, the kids, in extension the baby daddy Kanyari, na pia tunawapatia pole wote including the mom who I saw kwa video akiwa very very weak. It's too bad. Nimeona ka video kengine kabla sijamaliza, nimeona ka video kengine kakina Loise Kim akigombanisha Shiro wa Okrad. Please, wachana nini na hawa watu. Akina Shiro, akina Loise Kim, tigana nao. The only way kudeal na Shiro wa Okrad ni kumnyamasia. The moment anaamka, oh, Betty na mwanoge, hawezi, mtoto sio madasi atunanunua. You cannot try about it. Akorwo mwana ti wa mundu ti wa mundu. Yeye kama ana find joy into making that and putting a lot of energy into dragging you into that, please don't fall for it. Please, please, please. Loise Kim witu na arĩa angĩ na arĩa angĩ, tigai na Shiro wa Okrad, reke arie kĩrĩa akwenda kwaria. Don't even show her attention. Don't. Just let her. The only way that Shiro Okrad continues talking is because she talks, you reply. She talks back, you reply. She has all the time and all the energy. She has all the energy of talking and talking. She talked before Betty was dead. She was talking of pastors, I don't know what. Wanarudishiana kwa parapet, huyu anarudisha kwa TikTok. Wanarudisha parapet, huyu anarudisha TikTok. So please, for this one, please. Yeye ameamuka, Betty ararĩ na mwana ũngĩ, ararĩ na kĩ, mwana ti thurarĩ, mũndũ agũraga supermarket asa. You can never change facts. So don't argue with her. Don't argue. Nita kirimu. Mtu akuja kuambia umezaa na hujazaa. Sasa una argue ya nini? Why even arguing? Who is even concerned? Don't give that nini. Don't give her that whatever. Because kama mtoto kama Sky atakuja kuaffectiwa na whatever is happening because ata watch. It is better I watch Shiro wa Okrad akiongea, lakini asiwatch ati nyinyi sasa mnarudishiana na Shiro wa Okrad, because viewers will affect her more. She will feel like amefanya mnamdefend hivyo. Don't leave her, give her a blackout. When you give people a blackout, they just go. Kuna watu wengi wanatafuta, hata mimi watu wengi wanatafutaga attention na mimi. Si kuna kijana anaendesha duthi, anashinda huku akiniongelesha, kijana anakaa kama ako na pimples kwa uso. I don't know whether you have met him, but he wants attention. He wants me to come here and address him. Sijui nini, sijui nini. That young man, don't. Mpe blackout. Ukimpea blackout, anakutengenezea video leo inapata 2000 likes. Kesho inapata 12. Inakaa 12. You look at him unashangaa, he is always tagging me as if he's pregnant for me. Mtu anakutaka kila siku, anakutaka, anakutaka because anataka drama. Don't give. Leave it. Leave it, leave it. Githaiga ana sacrifice watu, leave it. Wachana naye. Endelee kuongelesha watu wake wajiga hapo watatu. Next time ataendelea, you see the way we did to Chesoni.
Mnakumbuka Chesoni? Hey, Trisha Khaled amefanya. Hey, Githaiga anakuraga sijui nani. Hey, alikuwa amejifanya kapunye. Do you know? Everybody gave him blackout. MC Chris, hello, blackout. Thank you. Trisha, blackout. Githaiga, blackout. Hannah Benta, blackout. Next time ukiandika hizo mastori, nobody listen to you. Please. Ai ni tu kwanza wale na mimi naona mnaboresa, sijui kwa nini mnataka kukua fighters. Wacha nyinyi oboreseni. Vita zingine tuachieni. I wish mtu angenikora niambie Githaiga, hapa hakuna mtoto ya Betishi wa Okrad anakuja too much. We would have shown you. Hata saizi hakungekuwa na hiyo TikTok yake, tungekuwa tumeipeleka Sayuni 1964 nginya Beti agathikwo riu acoke. You know tungekanyaga. Unajua kasi ingine ni yetu ma idras. It's not for you. Nyinyi pageni ma committee. Sitaki kuona watu wa committee wakitoka huko. Akina Loise Kim ndio wanakuja kupigana na Shiro wa Okrad TikTok. Ehe. Inyui ikarai kuu bangirai Beti wega. Bangai igongona ria Beti na muomborece Beti. Shiro wa Okrad ni maraya kama Githaiga. Wacheni tukanyagane huku wazimu na wazimu. Oguo, we have dealt with worse. Tumedili na akina Kapunye, wacha sisi tukanyagane huku. Ithuĩ twĩ gũkũ, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tangĩtana. We Loise Kim ndangĩtana kĩino. Niĩ no njĩtane wega mũno na ndĩgĩtarĩrie ũrĩa kĩhana. So please, huyu anataka wasimu kama yeye, not you. Nyinyi kaeni huko mpange paga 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 paga, tuashiageni hizi mavitu, especially these ones that are dragging you into drama. Leave it, leave it for us. Hiyo tuashie dakika mbili. Huyu nikiitia kio, hata idasi, hata mimi sifai. Kio is enough. Kio is enough. Ka YouTube sure. Sure tunadirigi na akina Kibe ni mama mwenda wa simu amefuta makokaini ya Amerika. Anakuwa wasimu anakuja kulalama huku kama tagui inyuite johi. You know. Gatini. You know mtu akiwa America, that is a first world country. Make good use of that country. Don't be idle. Hii mambo ya kukaa hapa, acha si tukae na mtu amekubaliwa kukaa life na hata akujagi diri ni suga sabi akedia dirdo. Akedia dirdo. Lakini huyu anashamba mapasta ni kama ulidinywa na pasta akakuacha. Machugu, machugu. You know you are the female version of Kapunye. Wacha niachane nayo. Hatuna shida na yeye, not for today. Yes. Moving on. Ehe, Tumako. Lakidia na akedhaishi. Huyo tutakanyaga masisi kiisa. Tungewashiwa sisi tukanyage. Mimi sitaki kuona akina Loise Kim kwa video. Leki tukwira we Shiro wa Okrad we. Don't. Nyinyi fanya mambo yenu. Nyinyi fanya, hata tutaki msubuliwe, fanya. Ile tuko tunataka mingi sana mliodoa. Ile you know Kameme, Kayoka Mwingi, Inooro, radio, unakajua kale. Pampali pampa. Pampali mtu mwenye alitangaza msaada ya president 2 days before ifike. You know that one at least huyu alitulia tulia. Kama huyu alitulia, that's enough. Nyinyi pangeni, hatuna na hatukuwa na shida by the way. Tutaenda thina na mundu. Tunaenda kama maundu macio matwarwo na mutaratara. Kwa hivyo hii mambo inatoka from outside, mungetuachia sisi, we deal with that. Kama mumedili na ule anaongea Kisugu, that's fine. Niliona mlimpea role ya Asha. That is very nice. And you know everybody anafaa kupatiwa kazi yake. Whatever you are good at. Ngaruia wira. Guy! Tunaacha kuchambana, tunaenda kukutana saa hii. Guy! Tunaenda kukutana saa hii. Acha niache kushabana. We. But niliona mnapatia mtu kazi yake. Huyu kama anaweza kufanya kazi ya Asha, apewe kazi ya Asha. I have never seen, I never knew you have a very strong chairman. I've seen a new only of Githai. There is another chairman there. Now that is what we wanted to hear. Somebody is speaking authoritatively na mtu anaongea anasema 1 2 3 mnaweza msikiza, lakini sio mtu anakuja ni spokesman. Wabere. Kwanza mimi nikisikia mtu akianza na wabere. Mimi nikisikia mtu ameanza statement na ito to microphone ya YouTube. Wabere ni ngwenda, wabere ni ngwenda. Ukianza na wabere ni ngwenda. Enda ukakue chairman wa 16, chama ya 16 huko Mukurweini. Go there and become a village elder. Wa mbere ni ngwenda gucokeria ngatho, wa keri, wa gatatu, wa mbere, wa na ni ngwenda kumwihoya. Hizo vitu za mimi, there are some speeches I don't like listening to them. Ukianza na wa mbere, cancelled. Huyo staki. That one is eh? Wa mbere Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya. Hizo vitu wachana na wazee wa kitabu. Okay? But thank you so much. I saw a very strong man there as chairman, and he's speaking, and you can be able to see that this one is somebody who can believe what he's saying and is somebody who you can entrust. So you guys are doing good. You're doing good. You're doing good, all of you. Eh? Na ũndũ ũngĩ, na hiyo na ũndũ ũngĩ nĩngwenda gwĩka ũũ na ũndũ ũngĩ na some of these things. Who is deleting my text? Yeah. Kuna mtu ana delete text yako? Washai, yes. Nini guthi ndathi macakaya, tuthi macakaya ma Betty, tuthi tukacemanie ku. Watu wa Nairobi mko hapa, please. Tuthi tukacemanie kuria kwa uria. Tuthi tukacemanie kwa Kanyari. Tuweke candlelighting ya Betty Bayo. Nitakuja, nikuja live. Sijui kama wanakubali live huko. Jana walikubali live CFF. Walikubali live za TikTok. I was watching on YouTube. Walikubali live TikTok. Mtu anasaidia? Unaweza. Okay. So let me charge my iPhone. Let me charge my iPhone. After I charge my iPhone, ndiũĩ kana ndĩna t-shirt ka ngũhũra o rĩu na ndikomithie ndagĩka 3 njĩkĩre ga t-shirt. Kwĩna mbura Nairobi? Ndirĩ Nairobi. Kwĩna mbura? Is there manyunyu nini? Ngaruiya ndio MC. Haina shida. Nitajifanya hapo nyuma guys. So unaona nimebaiwa kanini ka Konyagi. Katanipea Konyagi will do the miracles. Don't worry. Don't worry. Nenda kukutana wote hata Habakuk. Nenda kukutana huko na Habakuk, nakutana na Ngaruiya na nakutana na Githae. Aki sinaga ubaya, aki msikatae kunisalimia. Matikoragwo na kaũru ma mutikarege kũngeithia ma. Mutikarege. Haki nikesaidia nikute mnakataa kunisalimia ma ingiuma nja ngĩre mũbarothi. Ingiuma ngĩre mũbarothi njuke. Niko Njiru, watu wa Njiru ni hapo tu karibu tukutane. Eh? Guys, mi siku ubaya, wasinikasirikie kana atia. Watu wa TikTok mfike mapema ndio at least nikienda nikae hapo kwenye kuna watu ya TikTok. Eh? Na mutikahunjie, musinihubiri. Andũ angĩ ta Githaiga, please. No nginya na hii ndio kingire kibarozi kwanza. Kinishangamushe. Niko Njiru, see you there, tukutane. Usisahau ARF. Eh? Washa ni broke huyo kwanza na niambie usisahau ARF. Luciana, nimekunywa ARF miaka 10. Miaka gani ushainikumbusha? Lini ulinikumbusha? Luciana, nomeka namba na namba yako ni 0727 surely. 0727 sio agency, hii ni ya mama mkubwa. Katika kubrokore kitia nawe. Wenye nimekuona hiyo profile labda tuko kwa nini moja. Wenye nimeona hiyo profile yako tuko chama moja na wewe ni kama hukunywi, ni kama humesi. Wewe ni kama humesi na ndio maana nimekuspea kukubroke, ningekubroke. Lakini nimeona ni kama tuko chama moja. Pia usibroke wenzako. Unajua ukibroke sibrokigi watu wetu. Sibrokigi watu wetu. Nikikuangalia hivi nione makai imeingia ndani na si donyi. You know. Unaona haka na si donyi, unaona ha. Huyu labda amekataa adherence. My sister, kunywa dawa mesa. Si baya mesa utagrow. Utagrow. Unaona kama mimi nakaa kama niko nayo. Lakini dawa hapa. Eko gai mwathani eno. Is always here, a minute away. My hand, on my hand dawa, kwa bedroom dawa, Thika Road dawa, sitting room dawa, kitchen dawa. Hakuna mahali hakuna mubagiti, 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 mubagiti. What come me? Marafiki zangu wengi dawa. Hata tukikutana tu watu, tukienda road trip labda tuko na Refi amebeba. Kama ni Tony amebeba, gutiagaga dawa. Na jisa everywhere, na ndio maana utagrow my sister. Eh? Hakuna vile umevaa mini skirt na hapa juu kero inakaa kama ni kwa magoti. There is no way. Mtu ako na namba 0727 unafaa kuwa umekurakura. Eh? Ndũngĩkorwo na kero kĩhana maru alafu useme uko sawa, hapana. Na labda ndio maana unanikumbusha. Unaona tu, na unajua hakuna watu hawakunywi RF hata wanaga kasi yake. Ushaona mtu ako sober anakujia mambo ya virusi. Watu wa virusi ndio hao.
My sister, I hope nimekubariki, nimekupea word of advice. Anywa dawa, nipe namba 0791360831. Kaba ũyũ aranjitia mbeca ndũmĩre kĩndũ, namba ndũmĩre kĩndũ. Ni hivyo sasa, chana mama yangu, mwĩre anywe dawa. Kiero inatokana magoti alafu ananiambia kumbuka ya Rafi. 0791360831. Uchane ndefu, tudefu. Mimi ni gitugati. Nataka zikae kama za medhu. Unajua? Zikae hivi. Card writing ni saa ngapi? Ni saa hizi, saa 8, saa 9 twende. Nyinyi mnaenda card writing. Kwani hujui card writing? Hamjuagi card writing ni saa ngapi? Mtu mwingine mnaniulizaga ni kama unagojea uone poster imetengenezwa uambiwe kuja saa. Card writing watu huenda jioni. Kaya mtu akira kiroko. Card writing kaya mtu athiaga kiroko. Si mtu anaendaga jioni?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.